Yaani mafaa ya ulimi ya tatu
The important thing about the tongue, the third one,
inatusaidia kumeza.
it helps us to swallow.
Hakuna gisi unaweza kumeza chakula bila ulimi,
There's no way you can swallow your food without the tongue.
haitawezekana.
It's not possible.
Yafaa ulimi ipokee chakula alafu isukume.
The tongue has to receive the food so it can swallow the food.
Na kati ya vile vitu ambavyo unaweza meza kupitia ulimi,
But the things you can swallow through your tongue, there's food, there's water, and there's medicine.
kuna chakula, kuna maji na kuna madawa. Bila ulimi hauwezi kutumia vitu hivyo.
Without tongue, you cannot use these things.
Hapa tungali tunasema kunama ya kisayansi,
Here we are saying about, in the science way,
lakini tungali tutaingia kwa njia ya Biblia pia.
but we're going to go into the Bible as well.
Ulimi mafaa yake ya nne
The tongue, the important things, the fourth one, it helps us to spit out.
inatusaidia vile vile kutema. Hauwezi tema kama una ulimi.
You cannot spit out if you don't have a tongue.
Ulimi inakusaidia kutema, ukisikia kitu kibaya ukiteme, sikia kitu kizuri ukimeze kupitia ulimi.
The tongue helps us to spit out bad things and swallow good things through the tongue.
Zaidi ya hiyo, hiyo ilikuwa tu ni introduction kuhusu kiumbe hiki, kiungo hiki ambacho tumekuwa nacho,
And without again, that was just the introduction about this part of the body that we have.
tuone mafaa yake. Sasa tuingie katika maandiko matakatifu.
So let us go into the Bible.
Wasoma kwenye kitabu cha Zaburi,
We are going to read the Psalms,
Zaburi sura 34,
the verse chapter 34,
34 mstari wa 13.
34 and 13.
Okay. Zaburi 34, naona PowerPoint haikuwa tayari.
34
34
Mstari wa 13.
and verse 13.
mstari wa 13 nasema, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tumeona mafaa ya ulimi, namna gani ulimi unaweza kuwa jambo la maana kwetu, kiungo cha maana kwetu,
We saw the importance of the tongue. How the tongue can be an important part for us,
kwa mwanadamu kama vile kwa minyama, sababu hakuna mnyama ambaye anaishi bila ulimi kama vile mwanadamu.
for human, also for animals. Because there's no animal that can live without the tongue. That's the same thing as human.
Na Biblia inasema uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila.
And the Bible says, keep your tongue from evil and your lips from telling lies.
Amen.
Amen.
Hii ni maandiko matakatifu.
This is the holy word.
Wanasayansi wanasema kwamba kupitia ulimi unaweza kugundua magonjwa mengi.
Science people say that from your tongue you can discover many sicknesses.
Kuna hiyo magonjwa ya kansa.
There's sickness about cancer.
Kupitia ulimi wanasayansi wanasema kwamba unaweza kugundua kansa kupitia ulimi wako.
From your tongue, people, scientists can know that you have cancer from your tongue.
Kuna kwa ile magonjwa ya wanaita angina, hii inazoa kamata watoto.
There is a illness called angina.
Ingine magonjwa kama vile ya ndani, kuko magonjwa ambayo inaonekania kupitia ulimi.
And there's some sickness hiding inside, but they can be discovered by your tongue.
Maana kwamba ulimi ni kiungo ambacho kinakuwa na maana sana kwa mwanadamu.
So the tongue is really important for human.
Lakini mabaya sasa ya ulimi,
But the bad things about the tongue, the bad things about the tongue,
mabaya ya ulimi, tusome kwenye kitabu cha Yakobo
we are going to read the book of James.
tuone madhara ya ulimi.
We can see the bad things about the tongue.
Tuone madhara ya ulimi, tusome kwenye Yakobo.
We are going to read the book of James,
Yakobo sura 3
chapter 3,
5 hadi 10.
verse 5 to 10.
Yakobo sura 3 tunaanza mstari wa 5 hadi 10 inasema hivi: Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu.
Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, uuwasha moto mfululizo kwa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vitu vilimo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kuwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maandiko matakatifu yanasema tufanye hange na ulimi.
The Holy Word said we have to be careful with our tongue.
Anatuambia tufanye hange na ulimi.
It said we have to be careful with the tongue.
Ulimi ambao tulipewa ni kiungo cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
The tongue that we have been given is an important part for a human life.
Lakini maandiko yanasema tena huo ulimi ni moto.
But the Holy Word said again, this tongue we have is a fire.
Ulimi ni moto.
The tongue is a fire.
Ulimi ni moto ambao unalinganishwa na moto wa msitu.
The tongue is a fire that look like a hellfire.
Moto wa msitu yani pori, pori.
It's like a forest.
Pori wakati unaweza kamata mshale tu moja wa limeti,
When a forest is, we can just take one spark
unawasha moto katika msitu mkubwa, sijui kama mwingine mzima,
and you can flame the fire. And a forest like the whole country,
mshale moja tu ya moto ya limeti
just one spark of fire,
inafanya mwingine mzima
it can make the whole country be in flame.
unaungua. Na hiyo inalinganishwa na ulimi wetu.
That is look alike the tongue we have.
Yaani hiyo ulimi ni kama kale kamshale, wanatuambia kwamba ni kiungo hatari.
But this tongue is like just a small part in the verse 5.
Rudia pale kusengi. Kiungo nao ni kiungo kidogo sana, lakini hujivunia mambo makuu
It's a small part but makes great boast from the tongue.
kupitia ulimi. Kama mnasikia mambo ya mavita, mnasikia mambo ya mafarakano huku na huku,
If you hear about the word, you hear about battle here and there.
wanatuambia ulimi inajivunia mambo makuu, ijapokuwa ni kitu kadogo kanalinganishwa kama vile mshale wa limeti.
They said the tongue, he boasts in great, he boasts in the great thing, but it's a small part just the body.
Maneno ambayo ulimi natoa, unatoa neno moja kidogo tu,
The word that comes from the tongue, just like the one word out,
lakini inasambaa mwingine mzima.
but it can go around all over the world.
Watu watauana juu ya hiyo neno.
People can kill each other from that word.
Nyumba za watu zitabomoka juu ya hiyo neno.
Marriage have been broken because of the word.
Mafamilia zitavunjika juu ya hiyo neno moja.
Families have been broken because of the word.
Watu watagombana juu ya hiyo neno moja.
People can fight each other because of just one word.
Usiende mbali.
Let us not go far away.
Tuangalie huku kwetu kwa tunatoka Afrika.
Let's see what we come from in Africa.
Wale wanaopigania madaraka
People are battling in the politics.
wanapambana kwa ulimi tu.
They're just battling in just by words.
Wanaanzia kwa ulimi na mwisho wanafikia kumwanga damu.
They start from the tongue. And at the end, they are letting the blood coming out.
Wanatupiana maneno, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na mwisho resultat final inakuwa kuua.
They just say word by word. They say word this and that. And at the end, it becomes killing.
Watu wanauana, wanamalizana.
And people start killing each other and finish each other.
Anasema fikirini jinsi moto mdogo unavyoweza kuteketeza msitu mkubwa.
And they say, think about how small fire can destroy the whole forest.
Una ulimi na mimi nina ulimi.
You have a tongue and I have a tongue.
Lakini jiulize, ulimi wako unautumia namna gani?
But ask about your tongue. How do you use it?
Sababu ukitumia mbaya ulimi,
Because if you use it in a bad way,
ile sura ya ngapi inatuambia hiyo sura ya 6.
and
Ulimi pia ni kama moto, ulimi ni ulimwengu wa uovu kati ya viungo vyetu.
he said the tongue is the word of evil.
Umchafua mtu nafsi mzima na kuwasha moto maisha yake yote. Nao ulimi huwashwa moto Wa kuzimu.
Amen.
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 Ulimi unawashwa kama moto wa kuzimu.
The tongue look like the hell fire in hell.
Tulinde ulimi.
Let us protect our tongue.
Naonanga sisi wanaume, tukamate kwanza hiyo mfano.
I see that us, I'll give an example, men,
Si wanaume
as men,
tunaweza kuwa na tunashuana mimi na mwenzangu,
we can just have something bad going on with my friends.
tunashuana kidogo,
Just a small fight.
na saa zingine mayo kushuana
Maybe just with that small fight,
nakutana mie najikalia yangu kimya.
I can find myself, I'm just quiet.
Tushe wanaume tunakuwa sasa hivi tunaogopaka maproblem.
That because as men, we just avoid problems.
Naweza shona na mwenzangu mwanaume
I can fight with my another man, or instead of saying,
kuliko kusema ibakie naenda na kokotana naye huku, kwenda na tukanana, kwenda na mteta,
instead of going around gossiping and fighting,
ajibakili yangu kimya, namwambia ubakie kule na mimi nibakie kwangu.
I'll just stay quiet. I'll just say, stay there, and I'll stay to my place.
Lakini kwa mama zetu sio hivyo, wala kwa bibi zetu sio hivyo.
But to our mothers, not that. Or maybe sisters, not that way.
Unakutana kupitia ulimi
You find from their tongue,
wanawasha moto kati yao, huyu na huyu wanakuwa na shida fulani,
they will light up the fire. This and this person, they will have this problem.
na hiyo yote inaanzia ku urafiki.
And that starts from a friendship.
Huyu ni rafiki yangu, kwa unaona kosa kwa mwenzako
This is my friend. You see something bad going to your friend.
kuliko umsogelee, umshaurie, umpe mashauri, umwambie hii ni kosa.
Instead for you to go closer to them to advise, to give advice that this is bad thing.
Ona kamata hiyo makosa yenye ile mafaiblesse yako ulimuona hapo,
You take the weaknesses that you saw in them
unaenda pelekea mtu mwingine.
and you go to give to another person.
Unajua fulani ni mchafu, unajua fulani anakuwaka hivi.
You know this person is a really dirty person. You know this person is like this.
Wakati huyo mwingine atasikia ile ambao wewe rafiki yako unaenda ambia ule mtu,
And the other person, when they heard about you say about your friend,
unakutana mahusiano yanakufa,
you see that relationship being broken.
mahusiano yanaharibika.
Relationship be destroyed.
Ndio maana unakuja kuta wengi waliokuwa marafiki, urafiki wingi unakufa sababu ya ulimi.
That's why you find people. People were friends. Many friendships have been broken because of the tongue.
Marelation za mingi zinakufa kupitia ulimi.
Relationships have been broken because of the tongue.
Amen.
Amen.
Anatuambia wanyama wa kila aina, ndege, nyoka na viumbe vya baharini wanafungwa na wamekwisha kufugwa na binadamu.
They said, animals of any kind, birds, reptiles, on all sea creatures are being tamed and have been tamed.
Pandishe.
Let us go up.
Lakini hakuna mtu awezaye kuufuga ulimi.
But no human can tame the tongue.
Unaishi na ulimi ndani ya kinywa chako, lakini maandiko natuambia hakuna anayeweza kufuga ulimi,
You see, you live with your tongue inside of you. And the word tells us that no one can tame the tongue.
sababu ulimi unakuwa kama vile uko na washa.
Because the tongue is like you're lighting things.
Useme tu, useme tu.
You just have to say something. Just say something.
Moyo unaweza kuwa unajizuiza, lakini umeshashtuka tu, ulishasema nilisema hivi juu ya nini?
The heart can just stay quiet. But you find yourself, you just speak like that.
Nilisingizia mtu juu ya nini?
I say something bad about the person.
Nilikosea, niliambia mtu mbaya hivi juu ya nini?
Why did I say something wrong about this person?
Maandiko nasema hakuna awezaye kufuga ulimi, ijapokuwa tunaoishi nao ndani ya kinywa vinywa vyetu.
The word says, no one can tame the tongue because we live with it inside of our body.
Ni uovu unaohangaika huku na kule, uliojaa sumu inayoua.
And it's a bad thing. It is restless and is full of deadly poison.
Sumu iko ndani ya ulimi.
Poison is inside of the tongue.
Sote kama wale wanaopanaka masumu ndio wauaji tu.
Don't think the people give poison, they are killers. No.
Muuaji na wewe mwenyewe unatumia ulimi wako vibaya,
You too, if you use your tongue in a bad way.
sababu unaweza ua mtu sababu ya maneno ambayo ulitoa ndani ya kinywa chako, inaacha watu wawili wanauana,
Because you can kill a person. Because the word you let it out of your mouth, it can make two people killing each other.
inaweza acha watu wawili wanavurugana, mahusiano na kufa.
It can make two people destroy their relationship.
Sababu ya nini? Ulimi.
Just because of the tongue.
Twambia inapelekea hata kuzimu.
That can make even people to go to hell.
Amen.
Amen.
Jambo la kufata,
And the next thing,
kwa kutumia ulimi tunamsifu Bwana na Baba yetu, na kwa ulimi huo huo tunawalaani watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
with the tongue, with the tongue we praise our God. With the tongue also we curse people are being created by God.
Huyu huyu ulimi uliumbwa juu ya kumsifu Mungu, lakini ni sikitiko sana kuona tena hiyo hiyo ulimi ndio tunatumia kulaani watu wengine na kulaani wewe
This same tongue, it was created to praise God. But it's really sad that the same tongue that we use to curse other people and to curse yourself without being cursed by.
bila kulaania. Hakuna mtu aliyepewa uwezo wa kulaani mwingine.
No one has been given the opportunity to curse others.
Mungu akupatia mtu uwezo wa kulaani mtu mwingine.
God didn't give us the tongue to curse others.
Mungu yeye mwenyewe ndiye anajua namna anaweza kulaani mtu, na sijui kama Mungu analaani mtu, kwa sababu neema ya Golgotha inafanya tuweze kupata kibali mbele za Mungu, isipokuwa tu Biblia inasema kosa moja ambazo linafanya mtu alaaniwe
He's the only one who knows how to curse people because of the grace of Golgotha give us the favor to be before God. But because the one thing that can make person be cursed
ni hiyo kukufuru Roho Mtakatifu.
is to deny the Holy Spirit.
Yaani hapo Roho Mtakatifu ni Mungu direct mwenye una atake.
The Holy Spirit and that curse
Na hiyo laana inakufuata sababu ulimwatakia Mungu.
can follow you because you have attacked God.
Lakini hakuna mwanadamu anaweza kukupatia laana. Sema nakulaani juu ulifanya hivi, juu ulifanya hivi, sababu haiko ndio alikuumba.
But there's no one who can curse you because you did that, because they're not the one who created you.
Amen.
Amen.
Katika kinywa hicho hicho kutoka sifa na laana.
In the same mouth, they come praise, also with curse.
Ndugu zangu, haipaswi kuwa hivyo.
My brother, we don't have to be like that.
Maandiko nasema haipaswi kuwa hivyo.
The word says we should not do that way.
Katika hiyo hiyo ulimi, hicho hicho ulimi ambao tunatumia kwa kupatia Mungu sifa na utukufu,
From the same tongue, the one that we use to give God praise and glory, and you let the curse coming out of it.
tunatoa laana. Na wengine wanaenda mbali, wanatumia katika njia isiyofaa.
Some people can use it in a bad way.
Unatumia ulimi wako kama vile passport
They use their tongue like a passport to tell lies, to steal, to escort people.
kwa kudanganya, kuiba, kuescroquer watu. Unatumia ulimi, unadhani kama bo ni kawaida tu, ni kawaida nidanganye.
You use your tongue. You think it's just a normal thing. It's just a normal thing to lie.
Unakutana hata kwenye haungestahili kudanganya, unadanganya.
Even a place you don't have to lie, but you just lie.
Na mtu anakuwa kugundua huyu anidanganyia nini?
And people say, why did you lie to me?
Mbona hiki ni kitu rahisi kenye angesema tu kweli.
But this is just a small thing that you can just speak out.
Yaani unakuwa kutana kama uongo, sababu uongo unatoka kululimi.
And you find yourself that a lie coming from the tongue
Uongo inakuwa kama vile ni Wafransa wanasemaka dependance.
is like be dependent.
Ha? Dependance yani inakuwa kama vile ni kitu inakubakia mudamu.
It's like something that stays in your blood.
Hata basi wenyewe ungesema mambo ingeeleweka tu na ungepata kenye ulikuwa unahitaji kupata.
You can just say things that can be understood. And you can give something to be given, but you just still lie.
Unaona, acha nitumie tu uongo. Na yafaa ujue kwamba uongo, wakati mtu atagundua kama kila mara unakuwa unamwambia uongo,
And you have to say, know that a lie, when someone discovers that every time you tell lies,
unapata favor fulani juu ya uongo ulitumia.
and you can have favor because of something lie you lied.
Wakati atagundua kama unamdanganyaka,
But when a person will discover that you lied to them,
confiance inaisha.
that confidence in you that will be stopped.
Kile kitu ulikuwa unahitaji kwake hata hautakipataka tena.
The things will be you wanted to that person, you not have it anymore.
Na heshima ambayo anaweza kukupatia hautaipataka tena.
And the respect that they can give to you, you not receive it anymore.
Kumbe tutumie ulimi vizuri, tujue tunasema nini, tujue kama tunaweza tumia ulimi kwa namna gani, sio kwa kutukana, sio kwa kuteta watu,
That's why we have to use our tongue right. We have to know what we say. We have to know we have to use our tongue not to gossip or tell bad things, but to give God glory.
bali kumrudishia Mungu tukufu. Amen.
Amen.
Kwa kutumia ulimi tunamsifu Baba Bwana na Baba yetu, na kwa ulimi huo huo tunawalaani watu. Hapo tumepasoma. Katika kinywa hicho hicho kunatoka sifa na laana. Nadhani njoo kwa mwisho hapo.
And that's the end.
Amen.
Amen.
Yaani tumeona Mafaa ya kuwa na ulimi, kazi ambazo ulimi
So we saw The importance of having a tongue. The thing about the tongue,
inatusaidia kufaidika nazo.
it helps us to be benefits.
Na tena tunaona kama ulimi ni moto ambao unaweza kutufikisha hata jehanamu.
We say again, the tongue is a fire that can make us go to hell.
Kumbe kila mwanadamu unaijua uliye na ulimi, sababu hakuna uzima bila ulimi.
So, every human, you know that you have a tongue. Because there's no life without the tongue.
Tumia ulimi wako vizuri.
Use your tongue rightly.
Ndio kama ulipewa ulimi kumsifu Mungu na kubariki watu, sio kwa ajili ya kulaani watu.
You have been given a tongue to praise God and to bless others. And it's not to curse others.
Amen.
Amen.
Ulimi wako haukupewa ili uweze kuwasha moto, uweze kugombanisha watu.
Your tongue, you not be given to light up the fire so you can make people battle.
Ulimi wako haukupewa ili uweze kudanganya.
You're not given because to lie.
Ulimi wako haukupewa ili ubakie unavuruga mahusiano ya watu.
You are not given a tongue because to destroy relationship of others.
Ulipewa ulimi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
You have been given a tongue for the glory of God.
Na ukitumia ulimi kwa njia ambayo inayofaa, kwa njia ambayo inamrudishia Mungu utukufu, utapata faida ya hicho kiungo na utafurahi kuishi maisha yenye kukuridhisha.
And when you use your tongue in a good way, in a good way that gives God glory, you have a benefit for that part, and you'll be happy to live and life that will be good for you.
Lakini ukienda kinyume na hiyo, asema si ni juu Mungu anipatiaka hiyo kibali ya kukubaliwa na watu.
But when you go against to it, you say God is giving me a favor to curse others.
Nikisema tu hivi bana nisikia kile nilikuwa nahitaji na kipata.
If I say this, that we understood. And things I need, I will receive.
Hautaangalia ni kwa namna gani umepata kile kitu.
You don't look the way you receive that thing.
Kama ni favor fulani, haujui namna gani umeipata.
If it's a favor, you don't know how you receive it.
Sema nimetumia ujanja wangu, mimi najua sema, mimi najua ongea.
Because you use just your mindset. I know how to talk. I know how to communicate.
Lakini ujue kwamba katika yote unayofanya, jitahidi ulimi wako usiweze kukuingiza katika jehanamu.
But you have to know that in everything you do, make sure your tongue do not make you to go to hell.
Ulimi wako usiweze kukuingiza katika shida ambazo zitafanya siku moja ujutie kuwa na hiyo kiungo.
May your tongue not make you to go to trouble. That one day you will regret to have that part of your body.
Amen.
Amen.
Acha basi Mungu atubariki na atuwezeshe kadiri tutakavyoweza tutembee kulingana na gisi yeye anataka, si kadiri gisi ambavyo sisi tunataka,
May God bless us and make us be able for how we can do it. To live on God's will and not our will.
ili tuone kama siku moja tunaweza kuishi maisha yenye kuturidhisha na tupate kuingia katika ufalme wake, na Mungu atubariki.
Because one day we can go life that pleases us and is to go to His kingdom. Amen.
Amen.
God bless us.